Sheikh, kabla hujapumzika, Sheikh Twaha, hapa hapa nataka nianze na wewe kwa sababu tu kikao hiki haswa wenyewe wanasema kila safari na mwenyewe. Wewe ndio mkubwa wetu kwenye jahazi hili.
Ya salam.
Kwa hiyo bila shaka wewe ndio ambaye tunakupa jukumu hili sasa la kutuongoza. Awali ya yote, karibu katika studio zetu.
Shukran, asante sana.
Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine.
Mimi nafurahi zaidi.
Sasa tunazungumzia masuala mzima ya haji. Wapo watu shekhe, ibada hii tunajitenga nayo kwa kuona kwamba sisi uwezo hatuna, kwa sababu kule mwisho tunaambiwa kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo hapa sisi tumejiwekea masharti wenyewe kwamba hii sisi uwezo hatuna, tufanyeje sasa? Na sisi tunataka kwenda kufanya ibada lakini hatuna, tunafanyaje shekhe? Tuanzie hapo, karibu.
Tayib, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Amin.
Kwanza neno hili ambalo umelitaja la kwamba ibada ya hija walio wengi tunaiona hatuna uwezo na yenyewe inahitaji uwezo, ni ukweli uliochanganyika na tuseme nini, kweli si kweli, ni kweli si kweli. Kweli ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja uwezo kwamba mtu kama hana uwezo huo, huu wajibu bado haujakamilika kwake. Yani hata kama ataondoka ulimwenguni bado hajawa na dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Lakini kisichokuwa kweli ni kwamba hivyo tunavyofahamu sisi uwezo ndio huo ambao Allah ameulenga kwetu. Yani ile maana ya uwezo hadi sasa inaonekana kweli tuna kazi kubwa ya kuelekezana. Allah akisema uwezo basi anakusudia ni huu, na kwa kuwa ni swala la kiimani, kila mmoja ataona ikiwa ni kiwango hichi hivi kweli sina. Nikupe mfano unaofanana na huo. Ikiwa uwezo utakadiria kile unachokidhania wewe, tunao watu ambao bado hawajanyang'anywa jina la Uislamu, lakini hawaswali. Ukimuuliza kwamba mimi sijajaliwa, nadhani hujawahi kukutana na watu aina hii.
Tunakutana nao na tunaishi nao wengi sana.
Wengi ni kidogo, wengi sana. Sasa nini maana ya kujaliwa? Kujaliwa kwa swala ni mtaji wako kwamba unazo akili timamu, ni mtu baligh mwenye akili timamu. Sasa huyo anayesema mimi sijajaliwa, hajaweza kusali, ni kweli hajawa baligh au hana akili timamu. Nafikiri ukimwambia huna akili timamu aweza akakushtaki wewe umemtukana.
Ugomvi.
Kwa maana hiyo, kumbe uwezo ule unaotarajiwa kisheria kuwajibika kusali tayari anao, ila ima amefahamu vingine au amefanya makusudi. Na inawezekana hilo. Sasa kwenye vyombo vyetu hivi tumeona tuzungumzie kwa upana hilo, ili baada ya hapo kila mtu aone kwamba mimi naondoka ulimwenguni nikiwa sijahiji, kweli sina uwezo, niko katika kundi la wasio uwezo, au naondoka nikiwa katika kundi la watu ambao tayari Allah alishawapa uwezo lakini wamezembea, hawakutaka kufanya. Nimesema ni kweli kwa sababu Mwenyezi Mungu alipofaradhisha hija amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila.
Sabina, naam.
Allah ana wajibu wake, ana jambo la wajibu amewajibisha kwa watu, ana jambo la wajibu. Watekelezaji ni kina nani?
Sisi.
Watu. Wajibu gani huo? Hijjul baiti, kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu wa aina gani? Man istataa ilayhi sabila, anayeweza njia za kumwezesha kufika huko katika nyumba ya Allah akatimiza huo wajibu. Sasa uwezo ni nini? Hii aya ya Qur'ani, bwana wa kutafsiri Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amepewa uwezo na mamlaka na Allah aliposema, wa anzalna ilaika dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia wewe ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani, ili uwabainishie watu. Kwa hivyo tafsiri ya uwezo lazima iwe ile aliyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotafsiri hii alisema hivi: man malaka zadan wa rahila tuballighuhu ila baiti llahi lharami, mpaka mwisho. Lakini kwenye aya hii alisema ala innaha zadu warahila, jueni, tambueni, zindukeni Kwamba uwezo aliokusudia Mwenyezi Mungu hapa ni azad, masrufu ya kukuwezesha kufika kule, yani masrufu kwa maana matumizi ya kawaida ya chakula asubuhi, mchana, jioni, katika mazingira ya kawaida, sio lazima ujifarague sana. Lakini pia vitu kama hivyo unaiachia familia yako. Warahila, na kipando na umiliki, sio uwe na kadi imesajiliwa, wewe umesajili unamiliki ndege au gari. Kumiliki ijara, kwa sababu ni mlango wa ijara kama tunavyofanya hapa katika miji yetu. Mimi nimetoka nitokako, aidha nilikodi taxi pengine shilingi 10,000 tu, chombo cha milioni 20 25.
Unapanda kwa shilingi 10,000.
Wewe ni akdi ijara, unakodi, unalipia manufaa yale ya kuwa uko mle kwenye chombo, na umiliki huo sasa ni wa aina hii.
Naam.
Asije akasema unaona Mtume anasema anamiliki kipando, wakati mimi similiki hata pikipiki, similiki hata gari.
Okay.
Kumiliki manake, na ndio maana nasema man malaka zadan wa rahila, mtu anayemiliki kipando na masurufu, tubalighuhu, vinavyoweza kumfikisha umiliki wenyewe hata kwenye ijara, tubalighuhu ila baiti llahi lharami, vinavyoweza kumfikisha kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kutimiza hii ibada. Falam yahujja, yeye akaamua kutohiji. Uwezo huo alikuwa nao, lakini akaamua kutohiji. Fala alaihi an yamuta yahudiyan ala au nasrania, hana sababu ya kuwa na unyanyapaa. Ni sawa mtu huyo akifa Myahudi, akifa Mkristo, ni sawa, hana cha Uislamu kitu, maadam Allah alimwezesha kumiliki vitu vya namna hiyo.
Subhanallah.